Naam, hatimaye marehemu Mukami Kimathi amezikwa leo kwenye hafla ya mazishi ya kiserikali iliyoongozwa na Rais William Ruto na maafisa wengine wakuu serikalini na pia wakuu wa upinzani.
Hafla hiyo ilishamiri miito ya kutathmini upya swala la ardhi ili kuzisaidia familia za mashujaa wa uhuru.
Kadhalika, Rais Ruto alisema atatimiza ombi la marehemu Mukami kwamba mabaki ya mumewe Dedan Kimathi yafukuliwe kutoka gereza la Kamiti na kuzikwa nyumbani kwake Nyandarua.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee jijini Nairobi mapema leo asubuhi. Mwili wa marehemu Field Marshal Elosi Mukami Dedan Kimathi aliaga dunia tarehe 4 mwezi huu uliondolewa ili kuanza safari ya mwisho ya kuelekea nyumbani kwake Nyandarua. Muda mfupi baada ya msafara uliokuwa ukisafirisha mwili wake uliwasili kwenye barabara za Nyandarua kwa mara ya mwisho hadi nyumbani kwake Njambini kwa tambiko za mwisho. Maelfu ya watu walikusanyika kutoa heshima zao za mwisho kwa marehemu Mukami. Familia yake katika kutoa heshima zao za mwisho ilikariri ombi la marehemu,
You taught me to give testimonies at an early age of 9 years old.
Mau Mau uhuru kidogo, miezi 2 tu watoe mzee afunguliwe nini mapingu na mguu, maana akiwa anafungwa namna hiyo hata Mau Mau inafungwa, si ndio?
ombi ambalo Rais William Ruto alisema atalitimiza.
Huyo Kimathi hakukuwa mhalifu, alikuwa ni shujaa wa kupigania uhuru wa taifa letu la Kenya. Na mimi nakubaliana na nyinyi, na sio nyinyi peke yenu mtaenda kutafuta mahali huyo muungwana shujaa wetu alizikwa. Serikali ya Kenya itaungana na nyinyi, tutafute mahali huyo shujaa alizikwa na hiyo aibu, tumtoe pale ili tumpatie heshima inayotoshana na shujaa ambaye alipigania uhuru wa taifa letu la Kenya.
Kadhalika, Rais Ruto alimwomboleza marehemu mpiganiaji huyo wa uhuru kuwa shujaa atakayekumbukwa kutokana na mchango wake mkubwa kwa uhuru wa taifa hili.
Mama wetu, kwa sababu alichangia mbali na kupigania uhuru wa taifa letu, pia baada ya uhuru wetu kupatikana amechangia sehemu kubwa. Alikuwa kansela, alikuwa kiongozi, ameshiriki mambo nyingi ya maendeleo ya taifa letu la Kenya.
Swala la ardhi pia lilizungumziwa huku miito ikitolewa kwa serikali kuhakikisha kwamba familia za mashujaa wa uhuru zifidiwe. Matamshi sawa na hayo yalikaririwa na naibu rais Rigathi Gachagua aliyesema atashughulikia swala hilo.
Waziri wetu Bwana Njeru ako na mwongozo kamili ya kwamba kabla ya sisi kwenda Disemba mwaka huu, titles zote za colonial villages na mahali pote Mau Mau wanaishi tutakuwa tumezikamilisha na tutakuja ili tuwapatie hizo title deed muweze kuishi kama Wakenya wengine.
Wale wanasema ati serikali inunue mashamba ni sawa, lakini mashamba ya Mau Mau iko na inajulikana pahali iko. Si wale wako nayo warudishe hata kama ni nusu. Na tutetee hiyo.
Aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga na viongozi wengine walimwomboleza kuwa mama wa taifa aliyesimama kidete na kufanikisha ukombozi wa nchi hii.
Yeye alipigania uhuru, yeye ni Field Marshal. Field Marshal Mukami wa Kimathi. Yeye mwenyewe aliteswa kabisa na wabeberu. Na Mau Mau walijitokeza wakaenda msituni kupigania uhuru, na kulikuwa na sababu.
Marehemu Mukami ambaye ni mama wa watoto 10 aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 93. Mwili wake ulizikwa na hivyo kuhitimisha sura nyingine katika historia ya nchi hii.
Lakini hadithi yake itaendelea kutambwa kwa vizazi vijavyo, huku kukiwa na mipango ya kuanzisha makavazi kwa heshima yake. Mukami Kimathi ambaye alikuwa ni mke wa Dedan Kimathi alipigania uhuru wa taifa letu la Kenya, amekamilisha safari yake duniani hapa leo na tumemwaga rasmi. Mazishi yake yamewaleta pamoja Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga, na shangwe zilizofuatia salamu kati ya Rais William Ruto na Raila Odinga ni ishara tosha kuwa Wakenya wanataka utulivu na wamechoka na siasa za kila wakati.